You have Swahili and English version, not only of the poems, but also of all the prefaces, Dibaji, and so on.
Mwinyi avumaye siwafiki wazo lako, kwa kila aolewaye makofi silo tambiko. Pigo la mke avaye vizuri kila aliko, si makofi na viboko, pigo la mke ni vazi. Mke hupigiwa kanga na kila yanayoheko, ni vizuri kumwenga kwa mazuri matamko. Utapomuengaenga hatohisi kwa mwenzako, si makofi na viboko.
Shuwari ni safari ya kufafanua utu ningesema. Ni diwani ya mashairi ya utungo 51 za Mzee Haji Gora Haji, mshairi maarufu sana ambaye alizaliwa Tumbatu, na kuna mengi ya kusema, nafikiri ni maarufu, anajulikana tayari. Siku moja nilipata WhatsApp ujumbe kutoka shoga yangu mmoja, shoga yangu anaishi Zanzibar, ananiambia unajua, nimekutana na Mzee Haji Gora Haji, naye amesema angependa sana kuchapisha diwani yake ya mwisho. Je, wewe na Bi Flavia mpo? Sasa nimesema okay, acha tukatizame vipi vya kufanya. Kwa hivyo ndio hivyo ilivyotokea mwanzoni, na tukaunda mradi, tukapewa ufadhili kuweza kusafiria Zanzibar, tukaenda kwake, tukasoma pamoja tungo moja moja. Yeye ametuelezea mengi sana kuhusu mishororo, sijui ndo vina, sijui ndo mada, mambo yote hayo. Amani Daraja Bovu kwanza, alikuwa anaishi Amani wakati ule. Na baada ya hapo, kutokana na mradi ilitubidi tutafsiri vile vile hizo tungo zote, ndivyo tulivyofanya. Lakini kwa sababu tunapenda kuwa na uwezo wa kufurahia Kiswahili hasa, kwa hivyo tumeamua okay, tusifanye vile kwamba kuna shairi moja alafu kuna tafsiri yake pembeni. Kwa hivyo tumetunga au tumeamua kuwa na nusu kitabu kwa Kiswahili, nusu kitabu kwa Kiingereza. Kwa hivyo msomaji anaweza kufurahia diwani yote kwa Kiswahili pamoja na dibaji mbili. Dibaji moja iliandikwa na Bi Ridha Samson na samahani Bwana Ridha Samson na Bi Sauda Barwani. Diwani ya pili imeandikwa na Mzee Abdilatif Abdallah kutoka Mombasa. Kuna tungo 51 za kimzee, kuna sherehe kutokana na lahaja ya Kitumbatu, na kuna michango miwili, mchango mmoja kutoka kwangu mimi na mchango mmoja kutoka kwa Bi Flavia Atielo. Na alafu mtu kama hajatosheka anaweza kugeuza kitabu na kuanza upya kwa Kiingereza. Kazi ilikuwa ngumu kusema kweli, lakini tumeifurahia, hatujakata tamaa hata siku moja mpaka tumefanikiwa. Na sasa hivi kinachobaki ni kuweza kukizindua Zanzibar, yani kwake.
Shuwari kwa maoni yangu ni jambo kubwa na zuri mno kwamba diwani hii imeweza kuchapishwa na kuanza kusambazwa. Na sababu moja ni kwamba nafikiri watu wengi ndo wanamsikia Haji Gora, wanajua ni mtunzi, mshairi, na labda shairi la Kimbunga wanaweza wakalijua. Labda wamesoma skuli Kimbunga, watasema ah, Haji Gora huyu. Na wengine atakuwa labda diwani zima ya Kimbunga wamewahi kuisoma. Lakini walo karibu naye Mzee Haji wanajua, au niseme sisi tunafahamu kwamba mtunzi atunga, si ndio? Hajaacha kutunga, anatunga na ametunga nyimbo nyingi sana ambazo watu wanazisikia, wanazijua, lakini Mara nyingi katika nyimbo za taarab kwa mfano, itakuwa mwimbaji ndiye anayetajwa zaidi, sio watu wengine hata hawajui kuwa Haji Gora amekuwa yupo katika maisha yao, masikioni mwao yupo, lakini hawajatambua kama ni yeye. Kwa hivyo katika diwani ya Shuwari watu watapata tena kumfahamu upya, kufahamu huyu ni nani na kujua kumbe ametunga mashairi mengi sana, na yako mengine maana yamejaa nyumbani kwake hayajachapishwa. Na kwa hivyo ni kumwenzi huyu mzee ambaye ni hazina kwa lugha ya Kiswahili na amechangia kwanza kukikuza Kiswahili, lakini pia amechangia sana katika kukihifadhi Kiswahili. Na watu wengine hawajui kwamba ametunga kamusi ya Kitumbatu, lahaja ya Kitumbatu, ambayo ni lahaja yake, kipenzi chake. Pia ni mtunzi wa riwaya. Kuna riwaya ya Wajuha wa Ngeliko na Siri ya Gingi ambayo pia imefasiriwa kwenda Kiingereza. Na diwani hii, maana kwanza watu wapate nafasi kukaa na mzee, kusikia sauti yake, kuyafaidi hayo mashairi yake katika Kiswahili chao.
For instance, as you can see in the slide, in the poem Ulimi, the poet starts paraphrasing a well-known saying, heri kujikwaa kidole kuliko kujikwaa ulimi. So better to stumble over your toe than to stumble over your tongue. So to advise people to use language cleverly and ethically. But then he goes on. The poet goes on referring to two figures of speech. That is a personification and a sensorial method. Personification, not because he say, wapi hapa, beware, no, maybe it is the other screen. Ah, kiurambisha visibili utajutia milele. So it is also a sensorial metaphor, which reinforces this message of underlying the equivalence between words and potentially dangerous actions. Haji Gora Haji's poems are meant not only to be read or listened to by the audience, but also to elicit poetic answers, reactions, and to engage in a sort of discursive duel with other poets. For instance, in Si Makofi na Viboko, he contradicts the poet Sheikh Mwinyi Agumaye, who wrote the poem Pigo la Mke Si Vazi. The punishment for a wife is not a cloth.
Pindi ukimfumania au cheza mdundiko, ujue kakusudia kuirusha roho yako. Usije mng'ang'ania, mwache ende atakako. Si makofi na viboko, pigo la mke ni vazi.